Wafanyabiashara wenye asili na wazawa wa wilaya ya Makete mkoani Njombe waishio mkoani Dar es Salaam wameombwa kwenda kuwekeza katika wilaya hiyo ili kuleta mapinduzi ya kimaendeleo kama wanavyofanya katika maeneo mbalimbali nchini, ikiwemo ujenzi wa magorofa katika eneo la Kariakoo na biashara zingine. Hayo yamesemwa na viongozi wa wilaya ya Makete waliofika jijini Dar es Salaam kuzungumza na wafanyabiashara hao kupitia chama cha wanamakete yani MDA ili kutaja maendeleo ambayo yamefikiwa katika wilaya hiyo.
Swali la pili la kujiuliza, sisi tulioko Dar es Salaam, maisha tunayoishi Dar es Salaam, shughuli tunazozifanya Dar es Salaam, utajiri tulionao Dar es Salaam, ukifanya analysis na kufananisha na hali ya kwetu nyumbani Makete, nadhani majibu mnayo. Kuna dhambi gani kutoa sehemu ya utajiri wetu kwenda kuwekeza Makete nyumbani? Sisi Makete sio watu wa kuambiwa kwamba eti sisi ni wadumavu namba moja Tanzania, mkoa wa Njombe. It's very shameful upon us. Sio watu wa kuwa na nyumba mbaya mbaya. Hapa nashukuru kwamba tuko kwa mwana Makete mwenzetu hapa. Hebu niambie, ni mtalii gani ambaye anakwenda kule Makete wanao kutalii? Atalala wapi? Nilikuwa naangalia Kipagaro, kuna mmoja amejenga hostel nzuri sana kule. Hongera kwake sana. Sasa tukiwa na wengi wa namna ile kama kina Madihani pale Makete mjini, kwa nini tusiwe wengi kama Kariakoo? Kuna wengine hapa wanalaza mauzo kwa siku milioni 500, milioni 400 wako hapa. Mimi huwa naangalia kwenye mifumo ya TRA. Hey, ina access nayo kwenye mifumo ya TRA. Wale kina Mbilinyi wale, they are very rich. Wakina Sanga, they are very rich. Sasa kwa nini tusiende kuwekeza hata 10% ya mapato yetu tukawekeza Makete? Nadhani baada ya presentation ya mkuu wa wilaya hapa, tunaweza tukaona ni namna gani kuna gap kule nyumbani, tuende kufill the gap ili angalau wilaya yetu songe mbele. Yako maeneo very strategic, kwa mfano pale Mfumbi pale. Mfumbi pale ni lami ile. Yaani ukiwekeza kitega uchumi chochote pale kinakulipa. Bahati nzuri lami imetoka Njombe mpaka Makete na inakwenda mpaka Isionje kule. Sisi wana Makete tulioko Dar es Salaam tunafanya nini? Kwa hii kwangu mimi na kwa wenzangu tunaiona kama ni fursa muhimu leo. Mtuoneshe fursa zingine nyingi. Inawezekana sisi hatukai kule tusijue maeneo mengi. Hii inaweza kawa fursa kwa wengi hapa. Wote hawa ni matajiri, hakuna maskini hata mmoja hapa. Kuna maskini hapa? Ala Sanga, wewe maskini? Wewe ni maskini? Hawa wote hawa tunajuana Kariakoo, huwa sinatembea wakati mwingine nimevaa truck natembea, bahati mbaya hawanifahamu. Kwa hiyo leo ni wanifahamu itakuwa tabu, nitajua kutembelea. Makete hoi. Makete hoi. Yaani sisi tusipoenda kuwekeza kule, tutapigana kwenye mitandao bila sababu. Tutasema mbunge afanye hiki. Wewe hata ungepewa leo ubunge utaweza kufanya kama huna support kama hii hapa. Support hii ndiyo muhimu zaidi kwa ajili ya kuwawezesha viongozi hawa kufanya kazi nzuri kule Makete. Bila support hii tutakaa miaka nenda rudi, hakuna Makete ambayo tunaitaka. Makete hoi. Makete hoi. Sasa si mimi ndio katibu tawala wa mkoa. Mheshimiwa Rais amenipa nafasi ya ukatibu tawala wa mkoa. Alafu nikiangalia Wakinga ni matajiri, hamtaki kwenda nyumbani, mimi nifanye kitu gani? Wakati mwingine hata ukisema bwana tusaidie hata kibanda pale jengo jipya, nakupaje kama uchangii kule Makete? Nitakupaje? Tuone kwamba kweli kule nyumbani unakumbuka. Wakati mwingine viongozi wakuu wanakwenda kule Makete, wanapita wanafanya analysis ya utajiri wa Wakinga Makete na utajiri uliopo Kariakoo wa Wakinga, alafu wanaangalia na kwa wenzetu kule Moshi Uchagani. Uchagani mpaka kijijini kuna magorofa. Sasa kule kwetu Ukinga magorofa yako wapi? Tujiulize.
Tunakwama wapi?
Wana Makete wangu, mnalima sana, mna miti mingi sana, unasubiria kuuza mbao wakati utakiwa uingie kwenye biashara ya hewa ya ukaa, ukatunza mazingira, ukatunza miti yako, ukapata pesa ya kutosha. Na inawezekana, inawezekana. Kwa ndio maana nawaambia wale ambao mmekaa huku muda mrefu, baada ya muda kidogo mtakuja kutuomba hata sehemu ya kujenga hakuna, kwa sababu tunataka kuitengeneza Makete ya tofauti kabisa, ambayo sasa utakuwa unasema naenda kupumzika Makete. Lakini ndugu zangu wana Makete, huku wakati mwingine mnapata joto sana. Takiwa mje huko nyumbani wakati wa joto, njoo tulie siku mbili tatu nyumbani, pumzika, ujenga nyumba nzuri yenye hadhi ile ile. Ukifika pale center utakutana na majengo mazuri yaliyoandaliwa. Enda kwenye hoteli nzuri na watoto wako watajua nyumbani wapi. Naambieni, kuna watoto wengine wamezaliwa mjini hawajui walikotoka wazazi wao. Wapo kabisa, hawajui walikotoka wazazi wao. Sasa ingekuwa sisi kama watumishi wa umma, ukifariki mtumishi wa umma tunakurudisha ulikotoka. Sasa kama hujajiandaa vizuri, unaingizwa kwenye nyumba watu mpaka wainame hivi, mpaka wainame ndio waingize. Au ile jeneza inabidi upanue panue kidogo mlango, hebu kateni mlango kidogo tuingize kidogo. Lakini sasa ukiangalia pesa unayo, uwezo unao, njoni, njoni tufanye kazi.
Kwa watu tulioko nje ya Makete kwamba tukumbuke kwenda kuwekeza nyumbani kwetu. Ninavyosema nyumbani kwetu namaanisha wilayani kwetu Makete. Makete ni moja, tujenge kwa pamoja.
Siri ya watu wa Makete kufanikiwa zaidi ni nini?
Siri yetu sio tu Makete, siri ya mtu yoyote kufanikiwa au ya watu wote kufanikiwa ni kutokana na mazingira tuliokulia. Mazingira uliokulia hutakiwi mwanao akue nayo. Inatakiwa kuwe na tofauti ya mazingira uliotoka wewe na mazingira atakayokuta mtoto wako au mjukuu wako. Kwa ndio maana tunapambana sana kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ili tusiwe na usawa wa maisha, yani tusiwe na levels moja ya maisha.
Jamii nyingi si rahisi zaidi watu kukutana na mkaongea kauli moja ya kuleta maendeleo. Nini siri ambayo ipo nyuma ya Wakinga?
Hata sisi ilikuwa ngumu mwanzoni kwa sababu tuna chama cha maendeleo wilaya ya Makete. Baadaye tukaorganize, tuna viongozi wetu, tukakusanya viongozi, tulivyo organize watu wamekubali. Kwa hiyo walivyokubali, kuna wana Makete wengi wamefanya maendeleo wilayani Makete kwa kujenga nyumba, kwa kupeleka miundombinu, kufanya vitu vingi. Mimi mwenyewe hapa nimepeleka ligi ya mpira Makete, sasa hivi naendelea. Hii ni hamasa tu kwa jamii nyingine zote kwenda vijijini, kwenda kuendeleza, kwa sababu mjini tunakuwa na jina kubwa. Kwa mfano Makete ukiangalia Kariakoo walio wengi wamefanikiwa, lakini ukienda Makete utakuta maendeleo yako chini. Lakini kutokana na hamasa hii watu wengi wamerudi Makete, tumefanikiwa kwa kiasi chake, lakini nadhani tutaendelea kusonga mbele na jambo litakuwa kubwa.
Neno la kuwashauri jamii zingine?
Kushauri jamii zingine ni kwamba kile kidogo unachokipata ni vizuri kurudisha kwa jamii. Sisi wana Makete tumefanikiwa sana huku mjini, lakini mjini kurudi kijijini ni muhimu kwenda kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo jamii nzima nataka Watanzania wengi walioweza kufanikiwa sehemu yoyote ile waweze kurudi kijijini kwenda kusaidia watu ambao wana mazingira magumu kijijini, ili taifa letu lisonge mbele.
Ili nadhani tukishirikiana tutakuwa tumeenda sawa. Nadhani ndio maana halisi ya pacha wangu Festo aliyosema waliopo serikalini wana mawazo mengi, tuongeze wengi kule ili waweze kutusaidia wilayani. Au mnasemaje jamani?
Mbunge bungeni, basi inawezekana ulikuwa unafurahia mbunge ambaye yuko kimya zaidi bungeni kuliko anayeongea zaidi bungeni. Ninaamini tunaongea bungeni, lakini tukishaongea huku nyuma kuna ndugu zetu walioko kwenye idara mbalimbali wanatusaidia kwa kazi kubwa sana kwenye maendeleo ya wilaya ya Makete. Hatuwezi kuwataja majina kwa sababu tunajua taratibu za kiserikali, lakini kuna ndugu zetu wengi wanatuunga mkono kwenye mambo ya maendeleo Makete. Lakini pili, kuna wazao walioko hapa Dar es Salaam na mikoa mingine Wanatunga mkono sana na niwapongeze, nichukue nafasi kuwapongeza sana kwa kusapoti maendeleo nyumbani. Hongereni sana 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 na Makete. Hatuna nyumbani kwingine zaidi ya Makete. Nyumbani ni Makete. Viongozi wenzangu wametangulia kuongea na wamewasisitiza sana, hasa nyinyi mlioko Dar es Salaam, ambapo watu walioko Dar es Salaam wanawachukulia nyie kama ndoo watu ambao mna uwezo mkubwa sana kifedha. Tunatamani na nyumbani watu wakirudi waone jinsi ambavyo mmekujenga nyumbani na kuko salama.
Lakini la kwanza ambalo tungeweza kulifanya MDA kama itawezekana, ningeomba tuwe na inventory, tuwe na takwimu ya vijana wetu wote ambao ni graduates, ambao wamejishikiza maeneo mbalimbali na profession zao, lakini na sisi ambao tuko katika ajira, whether tumejitegemea kwa viwanda, kwa biashara kubwa, sisi ambao tuko maserikalini huko, tufanye tu maamuzi. Nilipokuwa naongea na wale watu, kuna wazo tulilipata pale la haraka haraka kwamba ifike sehemu, kwa sababu tunapotangaza kazi mathalan, vijana wengi wanaomba kazi unakuta hawana experience. Sasa atapata wapi experience? Hajapata ajira. Na tunakuwa ni rahisi kuambia mkajiajiri, lakini tumewezesha vipi wakajiajiri? Sasa tunaweza tukawa na kitu, let's say, kupitia platform ya MDA, labda development career au development growth au career growth kupitia MDA. Kwa mfano tukawa na MDA Professional Incubator ambayo ina multidiscipline, I mean multidiscipline kwa maana ya field mbalimbali ziko mle. Alafu kupitia hiyo umbrella vijana wetu hata kama watakuwa wanakaa Makete, kuna wahasibu mle, kuna watu wa procurement, kuna kila field tukaiweka pale. Wale vijana wakawa wanawezeshwa tu nauli ya kuja na kujikimu kidogo, wakapata experience hata kama ni miezi 6 au mwaka mmoja. Inakuwa ni rahisi kazi zinapotangazwa wakasema wana experience kupitia ile incubator.